Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, nakuomba Roho wako Mtakatifu atuangaze ili tuweze kuelewa yale ambayo umeyakusudia katika kipindi ambacho kipo mbele yetu cha maana ya Jubilei katika kanisa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji, Mungu anatupenda upeo. Hivyo kwa fumbo la Mungu kujifanya mtu, Mungu kwa njia ya Kristo aliingia katika historia ya mwanadamu. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia anadokeza ukweli huu anaposema, lakini wakati ule maalum ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke, aliyezaliwa chini ya Torati, apate kuwakomboa wale walio chini ya Torati, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Wagalatia sura ya 4 aya ya 4 hadi aya ya 5. Ni katika muktadha huu Ukristo unathamini nyakati kwa kuwa Mungu aliingia katika historia ya mwanadamu na kuitakatifuza. Mtazamo huo, mpendwa mtazamaji, unatusaidia kuelewa nyakati mbalimbali za Jubilei katika historia ya kanisa. Jubilei ni nini? Tamaduni za kanisa, ambapo asili yake ni dini ya Kiyahudi, zinadokeza neno Jubilei kama tukio kubwa la kidini. Ni kutokana na ukweli kuwa Jubilei ilitambuliwa kama mwaka wa msamaha wa dhambi, kipindi cha uongofu, upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu na baina ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio kusema kuwa Jubilei ina asili yake katika maandiko matakatifu pale ambapo sheria ya Musa zilielekeza mwaka wa pekee kwa Wayahudi utambulike kama Jubilei. Ni katika mwaka huo walipaswa kuutakasa na kupiga mbiu ya kuachwa watumwa huru katika nchi yote kwa sababu ya tukio hilo kubwa la kidini. Kitabu cha Walawi sura ya 25 aya ya kwanza na ile aya ya 8 hadi aya ya 10. Ni wazi kuwa neno Jubilei linatokana na neno la Kiebrania Yobel, likiwa na maana kuwa ni aina ya tarumbeta au pembe ya kondoo dume ambayo ilitumika kutangaza mwaka ambapo ulikuwa ni hasa na lengo la kupunguza tofauti ya matabaka ya walionacho na wasionacho katika jamii na kuweka huru watumwa. Maana nyingine ya Jubilei iliyozoeleka na wengi ni sikukuu kubwa ambayo hudokeza tukio muhimu kwa mwanadamu, taasisi au asasi mbalimbali ambayo hufanyika kila baada ya kipindi fulani. Na katika muktadha huo, watu hufanya Jubilei wakikumbuka matukio mbalimbali kama vile siku ya kuzaliwa, siku alipobatizwa, siku alipopata komunio ya kwanza au kipaimara, siku alipofunga ndoa, siku alipofunga nadhiri, siku walipopewa daraja takatifu la upadre au uaskofu na kadhalika. Kwa upande mwingine, zipo jumuiya mbalimbali, majimbo, parokia na asasi mbalimbali ambazo hufanya Jubilei wakikumbuka kufunguliwa rasmi kwa jumuiya zao, majimbo parokia au asasi zao. Ni budi kutambua kuwa kanisa linafanya jubilei za kawaida, ordinary jubilee, na jubilei zisizo za kawaida, extraordinary jubilee. Jubilei za kawaida ni sikukuu maalum inayodokeza tukio muhimu linalomhusu mtu binafsi, jumuiya, jimbo, parokia au asasi mbalimbali. Jubilei hizi hufanyika kila baada ya miaka fulani kama vile miaka 25, miaka 50, miaka 75, miaka 100 au miaka 150. Na kwa upande mwingine, jubilei zisizo za kawaida, extraordinary jubilee, ni jubilei ambazo hutangazwa na Baba Mtakatifu kwa sababu maalum kama kipindi cha furaha, kumbukumbu ya matukio fulani katika kanisa ambapo msamaha na ondoleo la dhambi hutangazwa na kufanyika kwa matendo ya huruma. Kwa mfano, mnamo tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka 2015 hadi tarehe ya 20 mwezi wa 11 mwaka 2016, Papa Francis aliutangaza kuwa mwaka wa jubilei ya huruma ya Mungu. Pendwa mtazamaji, tuone jubilei katika historia ya kanisa. Tunaposoma vizuri historia ya kanisa, tunaona kuwa papa wa kwanza kutangaza mwaka mtakatifu, mwaka wa jubilei, ni Papa Boniface wa 8, ikiwa ni mwaka 1300. Katika kipindi hiki kanisa na jamii kwa ujumla zilipitia katika mateso makubwa kutokana na vita na magonjwa ya kila aina. Ni kipindi ambacho watu walikuwa na matumaini ya kurudia hali yao ya amani na usalama. Ni kutokana na kiu waliokuwa nayo Wakristo wa nyakati zile, walikwenda Roma kusali katika kaburi la Mtume Petro na Paulo ili kupokea baraka za kipapa na kuweza kupata neema za kuendelea na safari yao ya Kikristo. Ndipo Papa Boniface alipoona wingi wao na sababu ya kuja kwao, akisukumwa na imani yao, akatangaza mwaka wa msamaha na ondoleo la dhambi, ambapo ulipewa jina na wale mahujaji kama mwaka wa kwanza wa Jubilei. Kanisa liliendelea kutangaza mwaka wa msamaha na ondoleo la dhambi kila baada ya miaka 100. Ndio kusema kwamba ni kuanzia mwaka 1300 neno Jubilei lilibeba sura mpya likiwa na maana ya kipindi cha msamaha wa dhambi, uongofu, upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu na baina ya mwanadamu na mwanadamu. Pendwa mtazamaji, ilipofika mwaka 1475, wazo jingine lilijitokeza kwamba tangazo la mwaka mtakatifu linapaswa kugusa vizazi vyote vya waamini. Ili kufikia azma hiyo, kanisa liliamua kwamba tangazo la mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei, lifanyike kila baada ya miaka 25. Kwa namna ya pekee, baadhi ya mapapa waliamua kutangaza jubilei za pekee kwa ajili ya kukumbuka matukio pekee yaliyo muhimu katika historia ya kanisa na ukombozi wetu. Kwa mfano, mwaka 1933 na mwaka 1983 imetangazwa ni mwaka mtakatifu kukumbuka miaka 1900 ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya mwili na miaka 1950 ya ukombozi wetu. Mwaka 2000 kanisa lilitangaza ni mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei, tulipoadhimisha mwanzo wa milenia ya tatu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kadiri ya mwili.
Tena ilipofika mwaka 2015, Papa Francis aliutangaza kwa mwaka wa Jubilei ya huruma ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, tuone Jubilei katika maandiko matakatifu. Neno Jubilei lina chimbuko lake katika maandiko matakatifu. Tunapotafakari maandiko matakatifu, kitabu cha Walawi sura ya 25 aya ya kwanza na ile aya ya 8 hadi ya 10, tunaona wazi kuwa wana wa Israeli walielewa maana ya Jubilei kama kipindi cha furaha na msamaha. Ni katika maandiko haya tunaona jinsi ambavyo Mungu alinena na Musa katika mlima Sinai, akamwambia, utajihesabia sabato za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Ndipo utakapopeleka hiyo baragumu pande zote zenye sauti kuu. Siku ya 10 ya mwezi wa 7, katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yenu yote. Na mwaka wa 50 mtautakasa na kuachwa huru watumwa katika nchi yote waiketio. Utakuwa ni jubilei kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa yake. Mwaka huu wa 50 utakuwa ni jubilei kwenu. Hivyo desturi ya dini ya Kiyahudi, mwaka wa neema au mwaka wa jubilei ulifanyika kila baada ya miaka 50. Tena ni katika kipindi hicho wafungwa na watumwa waliachwa huru. Pendwa mtazamaji, katika Agano Jipya neno jubilei linapata chimbuko lake pale ambapo Kristo amejifunua mwenyewe kama yule ambaye ametumwa kuitimiliza jubilei ya Agano la Kale kwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Luka sura 4 aya 16 hadi ile aya ya 19. Ni ukweli kwamba katika nchi nyingi pale ambapo tunazungumzia suala la nyakati kuhesabiwa kabla na baada ya kuja Kristo duniani. Ndiyo kusema Jubilei ni mwaka wa Kristo anayeleta uhai na neema kwa mwanadamu. Mpendwa mtazamaji, je, yapo matarajio ya kanisa katika Jubilei? Tuone matarajio ya kanisa katika Jubilei. Kanisa linatarajia mengi katika jubilei mbalimbali zinazofanyika, iwe ni jubilei ya kawaida, ordinary jubilee, au jubilei isiyo ya kawaida, extraordinary jubilee, kutoka katika familia ya Mungu na jamii kwa ujumla wake, kama vile: moja, kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu ni jambo tunalolipa kipaumbele katika jubilei, iwe ya kawaida au isiyo ya kawaida. Ni kutokana na ukweli kwamba jubilei ni kipindi cha neema na baraka za pekee zinazotolewa na kanisa kwa familia ya Mungu. Ndio kusema jubilei ni kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotutendea pasipo mastahili yetu, na tena kutoa neno la asante na pongezi kwa wale waliotusindikiza kufikia jubilei zetu, iwe ya mtu binafsi, jumuiya, jimbo, parokia au asasi mbalimbali. Ni budi kuona makuu mengi aliyotutendea Mwenyezi, yakiwapo mafanikio mbalimbali ya kiroho na kimwili. Ni katika kutazama makuu hayo ya Mwenyezi aliyotutendea, tunapaswa kuthubutu kusema kama mzaburi, nimrudishie Bwana nini kwa mema yote aliyonitendea? Zaburi ya 116 aya ya 12.
Mzaburi akitafakari makuu ambayo Mungu amemtendea, anapata jibu na kusema, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi ya 116 aya ya 13. Jambo la pili, mpendwa mtazamaji, ni kufanya tathmini ya tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Katika Agano la Kale, Jubilei ilikuwa ni fursa ya kuchunguza na kufanya tathmini ya kina ya utendaji wa mtu. Ilikuwa ni pamoja na kufanya toba na kuomba msamaha kwa makosa yaliyotendeka, pia kuweka mikakati ya kutorudia makosa. Maandiko matakatifu kitabu cha Walawi sura ya 25 yanadokeza tathmini ya kina ya wana wa Israeli walipofanya Jubilei. Katika nyakati zetu, kila inapofanyika Jubilei, kanisa linatarajia iwe ni fursa ya kutazama nyuma na kutathmini utume wetu kama mtu binafsi, jumuiya, taasisi na asasi mbalimbali, ili kuona ni jinsi gani tumechangia katika kukuza maendeleo yetu binafsi na jamii inayotuzunguka. Ni wazi kuwa katika kufanya tathmini ya kina tunagundua mafanikio na changamoto mbalimbali. Kwa mafanikio tuliyoyapata yatupe ari ya kusonga mbele kwa ujasiri. Vile vile kwa changamoto tulizopata tuzitumie kama fursa na hivyo kutafuta namna bora ya kuzitatua. Jambo la tatu, mpendwa mtazamaji, ni mwamko mpya wa kimisionari. Kanisa linatazamia familia ya Mungu itambue Jubilei kama nafasi ya pekee ya kukuza ari na moyo mpya wa kimisionari kwa kufufua imani pale ilipokufa, pale ilipolala na kuikomaza pale ilipolegea. Katika muktadha huu, kila mmoja katika wito alioitiwa anapaswa kujitoa bila kujibakiza kwa ajili ya utume wa kanisa na jamii kwa ujumla wake. Ili kufikia azma hiyo, kama familia ya Mungu ni budi kukua, kukomaa na kudumu katika mahusiano yetu na Kristo Yesu kwa njia ya sakramenti za kanisa, neno la Mungu na sala. Pia kutumia mbinu mpya za kukuza elimu ya Biblia na katekesi katika familia zetu, jamii zetu na taasisi zetu. Tena kuchochea huduma ya upendo kwa jirani na wahitaji kama kielelezo cha imani. Ikumbukwe kwamba imani Katoliki imefikia ilipo kwa njia ya wamisionari walioitikia mwaliko wa ukarimu wa Kristo, akiwaambia, nendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Ndio kusema jubilei mbalimbali zinapofanyika zitupe hamasa ya kutoa mchango wetu wa hali na mali katika kumwagilia na kupalilia mbegu ya imani walioipanda wamisionari wa kwanza, iwe katika familia zetu, jamii zetu na katika kanisa kwa ujumla wake. Jambo la nne, mpendwa mtazamaji, ni kukuza umoja, haki na amani. Jubilei mbalimbali zinapofanyika, ziwe ni kwa mtu binafsi, jumuiya, taasisi au asasi mbalimbali, zitusaidie kutafakari ni kwa jinsi gani tumefanikiwa kuendeleza na kukuza umoja, haki na amani katika jamii zetu kwa ujumla wake. Tutambue wazi kuwa hakuna amani ya kudumu katika familia zetu, jamii zetu, taasisi zetu na asasi zetu mbalimbali pasipo uwepo wa haki. Vile vile tusitegemee uwepo wa haki katika familia zetu, jumuiya zetu, taasisi zetu na asasi zetu mbalimbali pasipo kuwepo kwa uwajibikaji. Tena, tunu ya haki na amani inategemea sana uwepo wa umoja katika familia, jumuiya, taasisi au asasi husika. Hivyo, mpendwa mtazamaji, jubilei mbalimbali zinapofanyika ziibue ari ndani yetu ya kutafuta na kuambatana na mambo ambayo yatachochea na kukuza umoja wetu. Vile vile kuepuka mambo ambayo yanaharibu umoja katika familia zetu, jumuiya zetu, taasisi zetu na asasi zetu mbalimbali. Tukumbuke hicho ndicho ambacho Kristo Yesu aliliombea kanisa, na wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Injili ya Yohani sura ya 17 aya 11b. Ikumbukwe kuwa ni kwa njia ya umoja uliofumbatwa na upendo, haki na amani ndio unaoweza kuleta mafanikio chanya katika familia zetu, jumuiya zetu, taasisi zetu na asasi zetu mbalimbali. Hivyo tunapofanya jubilei mbalimbali zitusaidie kutafakari ni kwa jinsi gani tumefanikiwa katika juhudi ya kukuza na kukomaza umoja, haki na amani pale tulipo. Mpendwa mtazamaji, baada ya kuona maana ya jubilei kihistoria, kimaandiko na matarajio ya kanisa katika jubilei, tunaalikwa sote kuzienzi jubilei zetu. Ni katika kuzienzi jubilei zetu, iwe jubilei za kawaida au zisizo za kawaida, tutakuwa tumetambua na kuzipa maana iliyokusudiwa. Ni katika muktadha huo, jubilei itaendelea kuwa chanzo cha furaha, amani na utulivu kwa mtu binafsi, taasisi, kanisa na kwa jamii zetu kwa ujumla wake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho